Imagine unakutana na mwanaume for the first time ambaye ana tick all the boxes za mwanaume ambaye unamtaka kwenye maisha yako, alafu huyo mwanaume anaenda kukutapeli hela at the end of the day baada ya kuwepo kwenye mahusiano na wewe. Hii ni story ya Danish Deception kutoka TikTok ya huyu mdada anaitwa Onyeka. Huyu Onyeka alikuwa anaelezea experience yake ambayo alipata kutokana na mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano naye mpaka wakafunga ndoa na alivyomtapeli yeye pamoja na ndugu zake pamoja na familia yake pamoja na marafiki zake. So grab your popcorn, we are going to break it down. Hii ni time frame ya mwaka 2024 mpaka mwaka 2025. Sitoenda kutaja specifically dates au mwaka au mwezi, lakini nitawaambia each and everything ambacho alikutana nacho huyu dada. Onyeka ni Marekani lakini mwenye asili ya Kinigeria. Akawa anaelezea kwamba mwaka 2022 alitamani sana kwenda vacation, akamtafuta rafiki yake wapange vacation waende Croatia. Walivyofika kule walikuwa wamechukua Airbnb. Kwa hiyo walivyo check in wakaenda dinner na baadaye wakaenda kunywa some drinks. Na anavyoelezea kwamba walikuwa wanakunywa some drinks pale kwenye bar, nadhani kwenye counter, wakaja wakaka ambao wazuri, akati anawaelezea yeye, akaelezea specifically on this guy kwamba this guy ni handsome, mrefu, ana blue eyes, anafanana kama model wa Calvin Klein, ile brand ya nguo za ndani, yani ana tick all the boxes ya mwanaume ambaye anamtaka yeye. Akaelezea kwamba despite yule mwanaume kuwa mweupe na yeye hajawahi na wala hapendelei kudate na wanaume weupe ambao tunawaita white people, wazungu, lakini yule mwanaume alimvutia sana, yani akamuelewa. Yule kaka alivyofika pale counter waka exchange some words, wakasalimiana na nini na nini kwamba oh, you came for vacation da da da. Yani kama ile unajua mnakutana na strangers mnajaribu ku exchange some conversation. Baada ya drinks wakina Onyeka hawakukaa sana, wakataka kuondoka, akamfuata yule kaka na kujaribu, unajua unatamani uendeleze conversation na huyo mtu umjue, after here muendelee kuzungumza. Kwa hiyo akaenda akamuomba username yake ya Instagram, lakini akaeleza kwamba ili asijisikie kwamba yuko desperate au yule mkaka asimuone kwamba yuko desperate, akaamua kuomba username za Instagram za wengine wote pia. Kwa hiyo lakini purposefully alikuwa anataka ya huyu kaka ambaye huyu kaka jina lake anaitwa Martin. Fast forward, walivyokuwepo huko kwenye vacation walikuwa wanakutana, walikutana nadhani kama mara moja walivyoenda dinner, na baada ya hapo wakina Onyeka wao vacation yao ikaisha, Onyeka akarudi Marekani. Chatting zikaendelea, chatting za hapa na pale hapa na pale pamoja na huyu Martin. Elezea kwamba hakuwahi kumpa namba Martin at that time, wakawa wanaendelea kuchat tu Instagram here and there, wanapiga story. Yani ni watu walicatch up. Unajua ile kipindi kile wakati tunasoma shule unaongea na mtu usiku usiku mzima, kata kata wewe, kata kata wewe, ndio ilikuwa mapenzi yao yalivyokuwa yameanza. Hiyo ilikuwa based on Instagram ya kwenye kuchat, sio kuongea. Basi baadaye Martin akawa amemwambia Onyeka kwamba mimi nimepata trip ya kwenda Monaco. Monaco by the way ni nchi ambayo iko karibu na France na ni nchi ambayo unaambiwa ni ya kitajiri. Watu wanaoishi kule ni matajiri, hawana shida ndogo ndogo kama sisi huku jamani, au shida ndogo ndogo kama nchi zingine. Ni nchi ambayo inajiweza. Kwanza kuwepo kule it's a privilege. Akamwambia mimi nina business trip kwenda Monaco, naomba unisindikize na nitakulipia kila kitu, everything will be covered by me. Onyeka kawaza akasema Monaco hii hii, Monaco hii. Kwa hiyo unajua ukiambiwa kitu kama hiyo, sehemu kama hiyo, wewe mwenyewe unatetemeka, unasema jamani, maisha si ndo haya, trips ndo hii. Kwa hiyo at first akawa anasema yeye mwenyewe kwamba hakuconsider, akawa anawaza vitu vingi, akawa ameogopa, akajaribu kuongea na family na friends, kujaribu kuomba ushauri na nini na nini, but at the end of the day akakubali. Wakaenda Monaco, she had a good experience, na kweli ilivyoonekana kwamba the guy alikuwepo kwenye sehemu ambayo ni meeting settings, I mean kwenye event za kikazi, na hata sehemu aliokuwa unakaa nakwambia ni suite, ni suite zile ambazo sisi sio kwamba tulizozizoea za hizi mahoteli ya kawaida, suite ambayo hadi mna swimming pool yenu. Hiyo Onyeka akawa anasema kwamba sio kwamba yeye alikuwa impressed na mambo ya pesa sio na nini na nini, yeye alikuwa impressed na the guy, alikuwa anamlike the guy and I was like okay. Anyways, tupak hapo, tuendelee. Kabla ya kwenda to Monaco, Onyeka alikuwa amempa namba yake Martin. Kwa hivyo tayari hapo walikuwa wameshaanza ku exchange here and there, na kabla ya kuondoka kwenda Monaco walikuwa wameshaanza kudate. Hiyo ni 2 months baada ya wao kukutana, na walianza kudate kwa sababu hiyo ya kuongea kwenye simu here and there, here and there. I know sometimes women we can be stupid as well. Even I can be stupid. Fast forward, walivyokuwepo Monaco, Martin akawa amemention kwamba yeye anatokea kwenye familia ambayo inajiweza, familia ambayo ina royalty, familia ambayo ina cheo cha ufalme kwenye nchi yao huko Denmark. Kwa hivyo akamwambia really, akamwambia usijali, Google jina langu la mwisho, kugoogle jina la mwisho lile linatokea familia fulani, mtu fulani ambaye ni wa zamani zamani sana, ambaye alikuwa ni very wealthy na alikuwa na hiyo title ya royalty. Martin alimwambia Onyeka kwamba yeye kule Denmark ana own an apartment complex. Apartment complex ni li apartment lote unaliown wewe, lijengo unaliown wewe, lina ma apartment kibao ambayo una own wewe. So do you know how rich that guy?
Akamwambia ukiachana na hiyo apartment complex ana apartment nyingine tu ambayo kwenye jengo la mtu mwingine amepangisha. Kwa hiyo that is how rich he is. Onyeka akawa anaelezea kwamba with all of that yeye hakuwa impressed na hela, yeye alikuwa ni impressed tu na mtu amempenda Martin for who he is. Fast forward, vacation yao ikaisha, Onyeka akarudi Dallas, huyu Martin akarudi Denmark. Na hapa nikwambie tu Onyeka alikuwa na explain kwamba wakati walivyokuwa Monaco walikuwa wame spend, alivyokuwa ana spend alikuwa hajailipia hata kitu kimoja. Yani huyu Martin alikuwa analipia kila kitu to a point mpaka anamwambia you can choose anything from Dior, sijui nunua Chanel, sijui nunua Gucci, unaelewa eh? Lakini Onyeka yeye akawa anasema kwamba alikuwa anaogopa kuchoose ili isionekane kwamba amekuja for money. Haya sasa, kila mmoja kasharudi kwenye nchi yake, mapenzi yakaendelea, mahusiano yakaendelea. Kule Denmark kaka Martin akampiga, akawa anaendelea kuongea na Onyeka, akawa anapanga trips za kwenda Dallas kwenda kumsalimia. Alienda almost twice. Sasa hapa ndipo jambo likaanza. Martin alivyokuwepo Denmark akamtafuta siku hiyo Onyeka akamwambia, today I'm very very stressed, unajua tena mambo hayaendi sawa, sio nini. Onyeka akamuuliza, what's wrong, what's going on? Akamwambia kwamba unajua kwenye ile apartment complex yangu inasumbua issue nzima, sijui ya system ya maji na vitu kama hivyo, so we need to like kufunga system mpya, I mean kufix the stuff for our wapangaji. Akamwambia kwamba nimetafuta mafundi wananiambia kwamba kufix that problem it's almost dola 30,000. And the guy was like, mimi sasa hivi nina dola 15,000, I'll try to call my mom nimuombe aniazime hela da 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 da. The guy who took you to Monaco. Onyeka akamwambia okay, basi muombe akukopeshe. Basi yule Martin akajifanya kwamba anaomba anaomba tu, sasa hivi nimebakisha tu dola 6,000 ambayo ninahitaji. Hapo Onyeka akawa anamwambia mimi naweza nikakupa sijui na nini, akawa anajaribu kumuofa hiyo hela. Huyu Martin anajifanya oh no, mimi sasa nikachukua hela kwa mwanamke, utanionaje? Siku nyingine itazoeleka kwamba utakuwa unanipa. Onyeka was like no, you know I'm trying to help you da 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 da. And then Martin akakubali akamwambia no problem, send me that 6K. Akamtumia dola 6,000. Jamani, dola 6,000 almost milioni 13. Onyeka alikuwa anafanya kazi sehemu mbili, alikuwa anafanya kazi mbili, moja alikuwa ni real estate agent na moja alikuwa anafanya sijui kazi sehemu gani. Kwa hiyo she was earning much, lakini pia nilikuwa na support system nzuri nyumbani, kwa hiyo alikuwa na savings zenye hela. Basi lakini hata hivyo Onyeka alihakikisha kwamba Martin anakutana na marafiki zake wale wa karibu ambao wanaweza wakampa judgment kwamba huyu mwanaume ni sawa, endelea naye, huyu sio sawa. Na unaambiwa kwamba wengi waliokuwa wanakutana nao walikuwa wanamuona kwamba this guy is a charmer, yani yuko very charming to a point, yani wewe mwenyewe unaweza ukamkubali ukatamani tu uwe around naye all the time. Ni mtu ambaye anaweza kutengeneza conversation, anaweza akaendeleza conversation. Peana hiyo dola 6,000. Baadaye sasa wakaendeleza na mapenzi yao. Huyu Martin akaendelea kuja Dallas. Kuna siku sasa Martin akampigia simu, akamtumia message akamwambia kwamba I'm really not feeling well, ninaumwa mgongo. Na tangu alivyokuwepo Dallas, Martin alikuwa analalamika kwamba anapata shida ya mgongo. Kwa hiyo akawa anamwambia nimeambiwa niende nikafanyia operation. Kwa hiyo Onyeka akawa amemuomba kwamba naomba nije nikuuguze, nije Denmark kukuuguza, lakini huyu ndugu yangu akawa amekataa. Akasema ah, no, don't worry, usijali kabisa, mimi I'll be fine, wewe you don't have to come, I don't want you to feel, I mean sitaki ukutane na familia yangu nikiwa kwenye this situation, natamani niwepo mzima na nikusaidie kuzungumza nao kwa sababu hao hawajui Kiingereza. Akaeleza kwamba she was disappointed, lakini da akaendelea na maisha yake. Baada ya siku chache tena kidogo, huyu kaka akamtumia tena message akamwambia my dad anaumwa, kwa hiyo anaenda hospitali sijui na nini, mambo hayajakaa sawa, mambo yani kila kitu baada ya Monaco kikaanza kwenda wrong. Onyeka alibembeleza sana, lakini Martin akaendelea kukataa, akamwambia no, you cannot come. Then baadaye akaja akakubali, akamwambia you can come. Yani akawa unajua anampeleka here and there. Siku Martin akamwambia you can come to Denmark, lakini unajua tulisafiri, I spend a lot of money, kwa yani sipo vizuri. Onyeka was like you know, haina neno, mimi nitalipia ticket, nitalipia kila kitu, the hotel, nitakuja. Bidada did this. I'm afraid nitaendelea kwenye part 2 kwa sababu hii story ni ndefu, ilikuwa ni na part 28, lakini mimi I'm trying to make as short as possible. Kwa hiyo kuna details zingine sitoziweka hapa. I'm trying to put the most important details.